Kuna hiki kisa ambacho kinamhusisha mtu mmoja ambaye amefungwa jela kwa kuandika mtandaoni bora rais asingezaliwa. Sasa nataka nikuletee hiki kisa mwanzo mwisho. Ofisi ya mwendesha mashtaka imesema mashtaka hayo ni sehemu ya juhudi za kukabiliana na utovu wa nidhamu kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo linaongezeka mara kwa mara. Sasa kutokea huko Ivory Coast, muuguzi mmoja aitwaye Topa Jafeti mwenye umri wa miaka 43 ametupwa jela kwa kile kilichoelezwa andiko lake la Facebook aliloandika bara la Afrika lingenusurika endapo Rais Alassane Ouattara angezaliwa ama asingezaliwa. Kutokana na kauli hiyo, Jafeti kutoka nchini Ivory Coast ametupwa jela miaka 3 wakati ikiwa imesalia miezi miwili kabla taifa hilo kuingia kwenye uchaguzi mkuu mwishoni mwa Oktoba mwaka huu. Mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ndugu Omari Kone katika taarifa yake iliyotolewa Jumatatu Julai 21, 2025 amesema Jafeti amehukumiwa kifungo hicho na kupigwa faini ya dola 8,500 licha ya kuomba msamaha. Imeelezwa muuguzi huyo alienda mbali zaidi na kuandika mama yake Ouattara angetoa mimba angeokoa Afrika. Kwa mujibu wa DW, viongozi 6 kutoka chama kikuu cha upinzani cha Democratic Party of Ivory Coast, yaani PDCI, wamekamatwa tangu Juni kutokana na ujumbe waliochapisha mitandaoni ikitoa wito wa kuipinga serikali. Hata hivyo, upinzani wa nchi hiyo unaishutumu serikali ya Ouattara kwa kujaribu kuzima upinzani katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi mkuu. Tovuti ya TRT na Arab News zimeeleza ofisi ya mwendesha mashtaka imesema mashtaka hayo ni sehemu ya juhudi zake za kukabiliana na utovu wa nidhamu kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo linaongezeka mara kwa mara. Pia imeelezwa mtu mwingine anayejulikana kama Moussa Diakate alikamatwa baada ya kuchapisha video ya vitisho vya kifo dhidi ya wafuasi wa kisiasa. Katika hatua nyingine, Rais Ouattara mwenye umri wa miaka 83 hajathibitisha iwapo atawania muhula wa 4, ingawa amependekezwa na chama chake kufanya hivyo. Ivory Coast, taifa la Afrika Magharibi ambalo lilianza kukumbwa na ghasia mara kwa mara wakati wa uchaguzi baada ya mapinduzi ya kwanza ndani ya nchi hiyo mwaka 1999. Aidha, mwishoni mwa 2010 na mwanzoni mwa 2011, ghasia zinazohusiana na kura ya maoni zilisababisha vifo vya watu 3,000 baada ya rais wakati huo Laurent Gbagbo kukataa kutambua ushindi wa Ouattara katika uchaguzi huo. Maana hiki ni kisa ambacho kimewahusisha watu wengi na kila mmoja akitoa na mtazamo wake. Wengine wakimwona kijana amekosea sana kuweza kumtaja rais kwenye mazingira kama hayo na kutamani asingezaliwa, lakini wengine wamelipokea kwa namna nyingine kabisa, wakisema kila mmoja ana uhuru wa kukiongea kile ambacho anakiona ni sahihi. Kwako wewe umelipokea kwa namna gani?